Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nampana vya kurithi na mizungu ya kigeni. Hakuna kulala, hakuna kulala, la la la, asubuhi.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii zikimuonyesha Zuchu akiwa na Diamond Platnumz, lakini location ya picha zile zilivyopigwa ni studio kwa Lizer. Sasa kitu ambacho baadhi ya watu kama wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinakuja, kwa sababu ukiwa ni mtazamaji mzuri wa vitu kwa jicho la tofauti, ukitazama tu zile picha kuna kitu fulani kikubwa ambacho kinaonekana. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, mimi na wewe tuweze kujadili kwa pamoja. Ukiwa ni mdau wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia umemtazama Zuchu toka aliposainiwa WCB mwezi wa 4 mpaka leo takriban na miezi miwili, lakini umetazama ngoma zake ambazo zimetoka na namna ambavyo mashabiki wamempokea. Tumeona ametoa hata ngoma za kusifia chama pia, namna ambavyo wanachama na mashabiki wamempokea. Je, ikitokea Zuchu akatoa ngoma na Diamond Platnumz, unahisi itakuwa tu ni goma gani? Kwa sababu wengi wamekuwa wakiguess kwamba kinachoendelea pale studio ni Diamond Platnumz na Zuchu kuna kitu wanakipika. Na Diamond Platnumz alituahidi akasema kwamba kuna wimbo mmoja ambao atakuja kutoa na Zuchu, na wengi tutakaa tusubiri kitakachokuja kutokea. Na ni kweli tumekuwa ni wenye shauku ya kutaka kuona nini kinaendelea. Sasa baada ya hizi picha kupostiwa katika Instagram page ya Diamond, lakini pia katika Instagram page ya Zuchu pamoja na Lizer, wengi tukawaza kwamba ndo lile balaa ambalo tuliambiwa linapikwa, I think ndo atakuwa ameenda studio kulipika vizuri. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikufahamishe kama shabiki uweze kukaa mkao wa kula kusubiri kile chakula kizuri ambacho kinakuja kati ya bosi pamoja na binti yake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Picha hizo ambazo zimeonekana, kuna picha moja Diamond Platnumz yuko kifua wazi, alafu Zuchu amependeza kweli kweli, amevaa kagauni kake fulani kanjano. By the way, mtoto anazidi kunoga. Tuzungumze tu ukweli, kipindi Zuchu anaingia kuna baadhi hata ya watu walikuwa wanasema kwamba hajui kuvaa, anatuvalia valia madera. Ah, mtoto gani mtu anakuja kuvaa madera eti mwanamuziki? Mwanamuziki unatakiwa uvae crop top, sijui uvae visnika, yani ukivaa kisketi basi uvae cha chini chini hivi, paja zote ziwe wazi nini. Wakawa wanamsema sana kwamba Zuchu kwenye upande wa mavazi amefeli, lakini kumbe alikuwa ndo anajikaribisha, tuseme anakaribishwa katika muziki. Unaona siku hizi hata kitovu tunakiona, tunaona vipaja vyake. Hii picha ambayo amepiga na bosi wake, kuna mmoja Diamond Platnumz ameshika suruali hivi, alafu kama ana kiglasi fulani hivi chekundu, alafu Zuchu amevaa miwani, wote wamevaa miwani nyeusi, alafu Zuchu amevaa kigauni fulani hivi cha njano, lakini sehemu fulani hivi za mapaja ziko wazi, to fulani na kamguu fulani, watu wanasema mronjo, lakini ni kasupu. Wanajua mtu mwembamba kama Zuchu kupata kimguu kama hicho tunasema ni supu. Alafu pia wamepiga raba fulani hivi kali, yani wamevaa kinyamwezi fulani hivi, wamependeza. Diamond Platnumz alishare, aliposti kupitia Instagram page yake akamtagi Zuchu, lakini pia tumeona Zuchu pia aliposti kupitia Instagram page yake, lakini hakumtagi Diamond Platnumz, na wamekuwa wakiposti pia katika Insta stories zao. Kwa hiyo hapa tukadhani tu ni ile picha kawaida, lakini kuna baadhi ya picha ameziposti producer Lizer Classic ambaye ni official producer kutoka Wasafi. Ameposti picha wakiwa wote wako studio, Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo ikaashiria kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. Kwa hiyo tukae mkao wa kula kusubiri Diamond Platnumz na Zuchu wakituletea goma, na mimi na imani fundi na fundi wake wakikutana, na imani kuna kitu kikubwa sana ambacho kitatoka na itakuwa amazing zaidi ya vile ambavyo tunadhani. Lakini pia inaweza pia ikawa ni kusikiliza baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo zimeenda kurekodiwa kwa Lizer. Yaweza kuwa pia Diamond Platnumz ameenda kusikiliza baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo tayari ameshazirekodi, kwa sababu kwa mujibu wa interview za Zuchu ambazo nimewahi kufuatilia, anasema Diamond Platnumz amekuwa akimsikiliza sana, anamwambia huu sijaupenda, hapa umeandika vibaya, hapa umekosea, toa hichi, weka hichi.
Kwa hiyo mimi labda kuna magoma mengine ya Zuchu ambayo yanataka kutoka, kwa hiyo Diamond Platnumz ameenda kuyasikiliza. Mbali tu na wao wawili kutengeneza wimbo wa pamoja, itakuwa pia kuna baadhi ya ngoma ambazo Zuchu ziko tayari kwa ajili ya kuja sokoni. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameenda kuzisikiliza kuona zinakuja vipi, kama kuna dosari kidogo ziweze kuwekwa sawa. Pia hicho kimeonekana inaweza ikatokea. Kama ambavyo unafahamu, kuna baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo tumesikiliza, tumetazama na video pia, na kuna zingine tunasubiri kuona video zake, kwa sababu kwa upande wa audio, kwa zile ambazo ametoa tayari tumeshasikiliza. Tulianza kusikiliza Wana, ambayo ni ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni mapokezi makubwa. Fikiria ndo siku ambayo alikuwa ametoka kutambulishwa alafu akatoa na wimbo. Kiukweli mapokezi yake yamekuwa ya mfano. Lakini pia tumesikiliza Raha, tumesikiliza Nisamehe, tumetazama na video zake pia, tumesikiliza Kwaru, lakini pia kuna Hakuna Kulala, tumetazama na video yake pia. Kwa hiyo tunasubiri video ya Hashua pamoja na Mauzauza. Hashua amemshirikisha Mbosso na Mauzauza amemshirikisha mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Tayari zimeshatoka audio, tunasubiri video. Kwa upande wako ni video ya wimbo gani ambao unasubiri? Kwa sababu ambazo ameimba peke yake zote ameshatoa video. Hizi ambazo ameshirikiana na watu ndo bado hajatoa, mama yake pamoja na Mbosso. Kwa hiyo kwa upande wako unakuwa na hamu kabisa, una hamu ya kusubiri video ya wimbo gani ianze kutoka kati ya Hashua pamoja na Mauzauza? Drop your comment alafu sisi tutapita nayo, na utuambie kwa unavyomuona sasa hivi Zuchu vyenye anavaa kwa sasa toka alivyotoka, kwa sababu watu walikuwa wanamsema hajui kuvaa, na sasa hivi unaona kuna mabadiliko gani ambayo yamepatikana. Saa nyingine unajua hizi comment zetu huwa zinasaidia, tunapokuwa tunamkomentia mtu, tunamkosoa, tunamwambia hapa ungefanya hivi, inamsaidia anapoziona pia inakuwa ni kitu kizuri yeye kuweza kujirekebisha, umeona eh? And by the way, congratulations kwa Zuchu, amepata tuzo yake kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers 100,000. Juzi tu Zuchu sasa hivi jamani amefikisha subscribers 100,000 na wanazidi kuongezeka. Lakini kuna wasanii ambao wamekuwepo kwenye game muda tu, wao huwa wanaenda kuweka pale katika YouTube channel zao video, lakini kufikisha subscribers 100,000 imekuwa mtihani. Kwa hiyo tunampongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameifikia na kupata tuzo pia. Tuliona juzi kati pia Queen Darleen pia alipata tuzo yake kutoka YouTube. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawapongeza pia mashabiki ambao mmekuwa mkisupport kazi zao, kwa sababu bila mashabiki hata subscribers hawaongezeki, si unajua eh? Kwa hiyo congratulations kwao. Lakini pia tuambie kupitia hiyo picha ya Zuchu akiwa na Diamond Platnumz, una kitu gani ambacho wewe unatamani kukiona, ingawa tumeshakufahamisha kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata kuna baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo Diamond ameenda kuzisikiliza, lakini pia kuna kazi ambayo inatarajia kutoka kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo tegemea chochote, tegemea chochote kikubwa ambacho kitakuja hivi karibuni, umeona eh? Lakini tuambie kwa upande wako ni video ya wimbo gani kati ya Mauzauza na Hashua ambao unatamani ianze kutoka kwa Zuchu. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, hii ni Mwendokasi TV. Asante kwa ambaye umesubscribe, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia Mwendokasi TV. Ukaja pale kwa kuona story mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziposti kupitia Instagram page yetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Mtazama simwishi na mkanda mabavuni, kaya inua majeshi, vita nichague mimi, anze Bangladeshi, amalizie Sudani. La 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 la, oh, la la, twanozana hatosheki, kaniweka kifuani, hatingishi kiharuki, yuhoi wa twabani, nampana vya kurithi na mizungu ya kigeni. Hakuna kulala, hakuna kulala, la la la, asubuhi tukute, hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala,
Na machweo yatukute.
Kisa. Siwezi kuficha hisia, maradhi yataniumbua, ni zimwi linalonijua, kanila kanimalizia, mbora Si za resi resi, hapitagi njia fupi, shoti kati yezanini na mpana vya kurithi na mizungu ya kigeni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.